Nasemaje? Pesa nilizochukua kutoka kwa Zumbe zaniponza. Hata sijui utapona lini mume wangu. Kila siku matatizo yanazidi kuwa mazito tu. Kibibi, rudi nyumbani uje muone baba yako. Pesa nilizochukua kutoka kwa Zumbe zaniponza.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish.
Baba, mbona umependeza sana leo? Abduli mwanangu, safari imewiva. Ntambile nenda kumchukua mwana harusi. Wow. Sawa baba, ni bora uende ukamchukue mwana harusi tuishi maisha yetu kama ya zamani. Sawa mwanangu, mie hapa sirudi bila mwana harusi. Lazima nije naye. Sawa baba, mimi nikutakie safari njema. Nitakuwa na furaha sana kama utarudi hapa na mwana harusi. Asante mwanangu, na weye ubaki salama.
Sit and do nothing. I wish we were bold to just
Baby, umeondoka sasa hivi hapa, tayari umerudi. Vipi, kulikoni? Alex, kwa hiyo nataka kunipangia muda wa kurudi hapa nyumbani kwako? Muda wowote mimi nikitaka kuja hapa na kuja. Hapana, mimi sijamaanisha hivyo Suzana. Nimekuuliza hivyo kwa sababu uliniambia unaenda kumalizia kazi. Sasa hiyo kazi tayari umeshaimaliza? Kuna tatizo la kiufundi Alex. Hata huko kazini kwenyewe ambako nilikwambia nitaenda sijafika. Nilivyofika nyumbani nikawafumania Beni na Kibibi wanafanya mambo yao ya hovyo. Mr. Beni na yule binti Kibibi mrembo mrembo. We Alex, wewe usinipandishe mashetani yangu. Kumbe ndio maana na wewe ulikuwa unamtongoza yule binti eti mrembo. Ana urembo gani yule? Ametoka kijijini hana mbele wala nyuma. Sasa kwa taarifa yako, wale mbwa nimewafukuza pale nyumbani. Nimewafukuza, nimewaambia naenda kumchukua Alex, anarudi kwenye huu mjengo. Usinitolee macho Alex. We itabidi tu ufungashe virago vyako, tuongozane, mguu wangu mguu wako, twende nyumbani kwangu ukakae kule kule. Hapa sitaki ukae wewe, kwa sababu hapa tayari limekuwa ni chimbo la madanga. Kila siku wanakuja wanawake wapi hapa. Sasa badilisha mazingira ili tuwakomeshe. Na tena kwa taarifa yako, tunafunga ndoa kabisa, maana yule mwanaume tayari nishaachana naye, hakuna tena kuhusu Mr. Benny. Sasa baby, mbona imekuwa haraka hivyo? Itabidi unipe muda kidogo. Muda gani we Alex? Linalowezekana leo lisingoje kesho. We fungasha vilago vyako twende, gari ipo nje hapo. Chukua vitu vyote vya maana tuondoke, ukakae kule kwenye nyumba kubwa. Ile nyumba ina kila kitu na pale hakuna shida tena useme sijui kupikiwa nini. Mimi nitakupikia kila kitu utakula. Twende. Okay, sawa, ngoja nijiandae.
To just fly away. I don't wanna care. Just be here and I'm good.
Beni kipenzi changu, kumbe ndio ulikuwa na nyumba nzuri hivi tena kubwa. Kibibi, mimi nilishakwambia kwamba nimejipanga kwa kila kitu na hii nyumba ilikuwa inakusubiri wewe tu, binti mrembo. Nakupenda sana wewe mwanaume, yani nakupenda sana, unanifurahisha. Yani natamani sijui nikakujengea sanamu kijijini kwetu. Kibibi, hebu usinichekeshe basi. Ehe, alafu umenikumbusha jambo. Vipi sasa kuhusu kwenda kijijini kwenu? Na kusikiliza wewe Beni, itabidi twende kijijini, ni muhimu sana. Tukaonane na wazazi wangu, nikutambulishe, tufanye mipango ya harusi, unioe ili niwe mke wako halali. Sawa kibibi, ngoja tupumzike hizi siku mbili, alafu tupange safari ya kwenda kijijini ili nikaonane na Mzee Mbega.
Fly away. I don't wanna care. Just be here and I'm good alone.
Eti wananiambia mimi niondoke hapa. Mimi siwezi kuondoka. Mimi naishi hapa hapa na Mpemba. Hata kama si baba yangu, lakini tayari nimeshamzoea. Itabidi tu niishi hapa hapa. Bora aende akamchukue mwana harusi, arudi hapa nyumbani, tuendelee kuishi maisha yetu yenye furaha kama ya mwanzo. Tena naamini baba hawezi kurudi hapa peke yake, lazima aje na mwana harusi. Lazima aje naye tu, tuendelee kula mapochopocho ya mwanzo.
Sit and do nothing. I wish we were bold.
Dola kipenzi changu, ulipajuaje hapa? Mbona ni pazuri sana. Felix mume wangu, hapa nilikuja nikiwa mdogo mdogo sana na rafiki yangu mmoja anaitwa Husna. Kipindi hicho tupo darasa la 5. Hakika we mwanamke utakuwa na kumbukumbu za ajabu. Ni zamani mno. Ni hakika mimi mwenyewe nimepapenda, ni pazuri. Tuendelee kuenjoy mpenzi wangu. Next weekend nitakupeleka sehemu nyingine. Yaani ni mwendo wa bata tu. Nisiponenepa mwaka huu nitakuwa nimerogwa.
To just fly away.
I don't wanna care. Just be here and I'm good alone.
My Valentine, kijana mdogo mdogo, huna mambo mengi. Waswahili wanasema sina mbambamba. Tena siku hizi huna mbambamba kweli, kwa sababu umetulia, umetulia na mimi. Sioni sasa hivi ukiwa unahangaika na michepuko ingine. Upo na mimi, baby chimama, sugar mami. Acha nikue.
Ha, Mpemba mwanangu, siamini macho yangu, leo umenitembelea.